Hii ni habari za Umoja wa Mataifa kutoka New York City.
Miongoni mwa habari tulizokuandalia leo kutoka makao makuu ya Umoja wa Mataifa, biashara ya huduma ikiendelea kusuasua, biashara ya bidhaa yawa mkombozi katika kukwamuka kwa uchumi wa dunia wakati huu wa janga la COVID-19. Nchini Burundi, Umoja wa Mataifa wapatia wasichana stadi za kazi na sasa wenyewe wasema katu hawatojidharau tena, hata ujenzi wa nyumba sasa wanaweza kufanya. Na leo basi katika mashinani tutasikia kutoka kwa mkurugenzi mtendaji wa shirika la Umoja wa Mataifa la kuhudumia watoto UNICEF. Karibu. Ni Jumatano ya tarehe 19 mwezi Mei mwaka 2021, nami ni Assumpta Massoi na kukaribisha katika habari za UN kupitia chaneli yetu ya YouTube Habari za UN na pia televisheni wa shirika, na katika Twitter tunapatikana kwa jina hilo hilo Habari za UN, na pia unaweza kupakua app ya UN News kwenye Apple Store na Google Play na kutupata kiganjani. Karibu basi tuanze uchambuzi wa habari zetu siku ya leo. Biashara ya bidhaa imekuwa chachu kubwa ya uchumi kuanza kuchipuka tena wakati dunia ikiendelea kupambana na janga la corona au COVID-19, ingawa biashara ya huduma imeendelea kusuasua, imesema ripoti mpya iliyotolewa leo na kamati ya Umoja wa Mataifa ya biashara na maendeleo UNCTAD. Grace Kaneiya anafafanua zaidi.
Kwa mujibu wa ripoti hiyo iliyotolewa leo ikieleza hatua zilizopigwa katika biashara duniani wakati wa kujikwamua na janga la COVID-19, duniani kote biashara imefikia kiwango cha juu katika robo ya kwanza ya mwaka 2021, ikiongezeka kwa asilimia 10 mwaka baada ya mwaka na kwa asilimia 4 katika robo ya mwaka. Ripoti imeongeza kuwa kilichochochea ongezeko hilo ni biashara ya bidhaa tofauti na biashara ya huduma ambayo bado inasuasua kutokana na kuendelea kwa janga la COVID-19. UNCTAD inasema inatarajia kuendelea kwa habari njema hiyo katika robo ya pili ya mwaka huu 2021, huku thamani ya biashara ya bidhaa na huduma ikitabiriwa kufikia dola trilioni 6.6, sawa na ongezeko la mwaka kwa mwaka la karibia asilimia 31 ikilinganishwa na ongezeko la chini kabisa la mwaka 2020 karibu asilimia 3 ikilinganishwa na viwango vya kabla ya kuzuka kwa janga la COVID-19 mwaka 2019. Ingawa ripoti inatabiri ukuaji wa biashara kwa mwaka mzima wa 2021 kuwa karibu asilimia 16, inasema bado ukuaji huo unategemea sana kupunguza vizuizi na vikwazo vya COVID-19, mwenendo mzuri unaoendelea wa bei za bidhaa kwa jumla, kujizuia na sera binafsi za kujilinda kibiashara na hali za uungaji mkono kutoka kwa biashara ndogo ndogo na mikakati ya kujikwamua. Pamoja na habari hizo za matumaini, ripoti inasema kujikwamua kibiashara bado kunatofautiana haswa miongoni mwa nchi zinazoendelea, huku mauzo ya nje kutoka Asia Mashariki yakiongezeka haraka sana, huku biashara ya kusini kusini ikibaki kuwa chini ya kiwango cha wastani. Na miongoni mwa mataifa ya uchumi mkubwa, mauzo ya nje ya China yanaendelea kuonyesha ongezeko kubwa, wakati mauzo ya nje kutoka Urusi bado yanasalia chini ya wastani uliotarajiwa mwaka 2019. Kwa sababu COVID-19 imeendelea kuwa mwiba kwa mataifa mengi, ripoti inasema serikali zinatarajiwa kutumia sera tofauti tofauti kama sehemu ya mipango yao ya kujikwamua na janga hilo. Kwa kuzingatia msuguano unaoendelea wa kidiplomasia kati ya nchi za uchumi mkubwa na ugumu wa sasa ndani ya mifumo ya biashara ya pande nyingi, kuna hatari kwamba baadhi ya sera hizi zinaweza kuwa vikwazo vya biashara, imesema ripoti, na kuongeza kwamba juhudi kuelekea kwenye mazingira na mchakato endelevu wa kujikwamua zaidi zinaweza kuathiri mifumo iliyowekwa ya biashara ya ulimwengu. Kwa mfano, sera zinazolenga kukabiliana na uzalishaji wa hewa ukaa kupitia marekebisho ya bei kwa uagizaji zinaonekana kuwa na athari kwa mnyororo wa biashara ya kimataifa.
Shirika la Umoja Mataifa la kuhudumia watoto UNICEF linaendesha programu maalum ya mafunzo kwa wasichana nchini Burundi kwa lengo la kupunguza pengo la wanawake kwenye sayansi na stadi za kazi, ambapo wahitimu 40 kutoka majimbo manne wamepatiwa vyeti vya kuhitimu. Naibu mwakilishi mkazi wa UNICEF nchini Burundi, Natalie Meyer, akizungumza katika mahafali hayo, amesema ujuzi waliopata katika programu hii utawanufaisha wanajamii wanaowazunguka na kuongeza idadi ya viongozi wanawake. Lea Mushi ana maelezo zaidi.
Siku nzuri kwa kila mwanafunzi kutunukiwa cheti cha uhitimu wa mafunzo. Mafunzo yanayoendana na karne ya 21 yenye lengo la kupunguza pengo la kidijitali na pia kujikita katika sayansi, teknolojia, uhandisi na hesabu.
Naibu mwakilishi wa UNICEF nchini Burundi, Nathali Meya, anasema miongoni mwa mafunzo waliotoa ni uongozi pamoja na stadi za kazi ili kuwawezesha wasichana wanaoshiriki katika programu kuweza kujiajiri na kuajiri wengine pamoja na kuwa chachu ya mabadiliko katika jamii zao.
And it's really the beginning of a journey, and it's the beginning of our work.
Kwa kweli, huu ni mwanzo wa safari. Mwanzo wa safari yetu, tumewapa mafunzo ya kuwajengea uwezo wa ujasiriamali, lakini pia wanajua kukodi kwenye mitandao mbalimbali na pia kuwaonyesha kuwa wanaweza kufanya kazi za kiume au kitamaduni, kazi zile zinazoonyesha kuwa ni za wanaume.
We've given them some training on empowerment, on entrepreneurship, but also on coding, obviously digital tools, and also showing them that they can do men's jobs and traditionally what is considered as more men's jobs.
Meya ameongeza kuwa wanafunzi hawa wamepokea mafunzo haya kwa morali kubwa.
They've been very passionate, very welcoming, and of course they will serve as key agents of when they go back to their communities, they will be able to share what they learned, to contribute there as well, and really teach other girls, teach other members of the communities.
Wamekuwa wavumilivu sana, wenye shauku na kwa kweli watakuwa mawakala muhimu wa mabadiliko wakirudi kwenye jamii zao. Wataweza kufundisha wengine vitu walivyojifunza na kuchangia kule pia kuwafundisha wasichana wengine na wanajamii wengine.
Kauli ya Meya inaungwa mkono na wahitimu, ambapo Ndayikeza Viola mwenye umri wa miaka 23 kutoka katika jimbo la Mwaro anasema jamii ikae tayari kuona mabadiliko.
Inyigisho twararosemwo vyinshi, nk'akarorero
Kwa mfano, tumejifunza kujenga nyumba. Sisi wasichana mara nyingi huwa tunajidharau wenyewe na tunajisemea kuwa hatuwezi kufanya kazi hizo na hizi kwa sababu zipo kwa ajili ya wanaume. Kwa ujuzi huu tuliopatiwa, nitawathibitishia kuwa tuna uwezo wa kufanya kazi na nitawafundisha mabinti wengine.
yiyumvamwo hama natwe twiteze imbere.
Mabadiliko yatagusa kila kona ya maisha, ambapo Ndisengwe Cecile mwenye umri wa miaka 27 kutoka Rumonge anasema mbinu mpya za utunzaji wa mazingira zitasaidia jamii yake.
Mva muri komine ya Rumonge. Ubumenyi nakuyemo tufatiye nko kuri
Tunaweza kupanda miti pembezoni ya mto. Hii itazuia mmomonyoko wa udongo, lakini pia kutengeneza mkaa ambao ni rafiki kwa mazingira. Shukrani kwa mbinu za kisasa tulizofundishwa za kuchanganya unga wa muhogo, udongo na chenga za mkaa.
z'umukara.
Wahitimu hao wanatarajiwa kurudi katika jamii zao na kuangalia mazingira yaliyowazunguka na kuona ni namna gani wanaweza kutumia ujuzi waliopata kutatua changamoto hizo.
Na punde basi ni mashinani, tutamsikia mkurugenzi mtendaji wa UNICEF Henrietta Fore akiwa na ujumbe wake kuhusu kile kinachompa motisha katika kazi yake kila uchao. Usibanduke.
Baada ya siku ndefu ya mihangaiko na misukosuko ya kujitafutia riziki, baada ya pilikapilika na safari za hapa na pale, baada ya msongo wa mawazo kuhusu hali ya maisha, sasa muda umewadia. Ni habari za UN, habari za Umoja wa Mataifa kuhusu amani, usalama, maendeleo, haki za binadamu, siasa na uchumi. Hali kadhalika makala kuhusu malengo ya maendeleo endelevu SDGs au ajenda 2030. Unasikiliza idhaa ya Kiswahili ya Umoja wa Mataifa kutoka New York.
Naam, ni habari za UN kutoka hapa Marekani kupitia chaneli yetu ya YouTube Habari za UN, hali kadhalika televisheni wa shirika. Tafadhali tembelea wavuti wetu news.un.org/sw kwa ajili ya taarifa mbalimbali, makala na video. Mimi ni Assumpta Massoi. Tunasonga mbele basi na uchambuzi wa habari zetu, na sasa tunaelekea huko barani Ulaya. Kutana na mkimbizi Marie Reine kutoka Jamhuri ya Afrika ya Kati CAR, ambaye sasa amepata hifadhi na anaishi Namur nchini Ubelgiji. Alipowasili hakufahamu mtu yoyote na wala wapi pa kuanzia ili kuweza kujikimu katika nchi ya tatu ugenini, lakini kupitia programu ya shirika la Umoja Mataifa la kuhudumia wakimbizi UNHCR ijulikanayo kama Rafiki, ambayo ni ya mwongozo wa kukuza stadi na ujuzi ili kuwasaidia wakimbizi na wasaka hifadhi, Marie Reine amefungua ukurasa mpya wa maisha yake. Jason Nyakundi basi amefuatilia na kuandaa taarifa ifuatayo.
Mjini Namur, Ubelgiji, Marie akiwa na rafiki mpya Stefane ambaye ni meneja wa benki. Mari ni mtu wa haya sana na anasema mara ya kwanza walipokutana na Stefane alishindwa hata kumtazama usoni.
Quand on s'est vu pour la première fois, je me rappelle, j'arrivais même pas à le regarder en face.
Stefane ambaye amekuwa akisaidia wakimbizi na waomba hifadhi kwa muda sasa kupitia programu hiyo, amedhamiria kumsaidia Marie kupata kazi. Marie na Stefane walikutana kwenye programu ya UNHCR ya Rafiki ambayo hutoa mwongozo wa kukuza stadi na ujuzi kwa wakimbizi na waomba hifadhi.
Marilyn anasema,
Quand j'étais enfant, je voyais mon avenir grand.
Nilipokuwa mtoto nilidhani nitakuwa na maisha mazuri mbele yangu, lakini vita vilizuka na nilipowasili hapa nilikuwa peke yangu na ilikuwa vigumu sana.
Arrivé ici, je me suis retrouvée seule et c'était très très difficile au début. Je pleurais presque chaque soir. Ici, je me suis retrouvée seule et c'était très très difficile au début.
Mwanzoni nilikuwa nalia kila usiku.
Je pleurais presque chaque soir.
hata hivyo, kupitia programu ya Rafiki, Marilyn sasa anajiamini.
Stéphane m'a aidé à me présenter à l'employeur, transformer mes défauts en timidité en qualité.
Stefani amenisaidia sana. Amenifunza jinsi ya kuonekana na kujieleza mbele ya mwajiri, na pia amenifunza jinsi ya kubadili mapungufu na udhaifu wangu kuwa sifa zinazohitajika.
C'est quand le ping-pong, ça me plaît.
Mara mbili kwa mwezi, Marilyn na Stefani wanakutana kufanyia kazi vitu kama kuandaa wasifu wa kitaaluma wa Mari na kutayarisha barua za maombi ya kazi. Kwa msaada wa Stefani, sasa soni ya Marilyn imetoka. Lakini si hilo tu, amefanikiwa kupata ajira ya mafunzo kwa vitendo, jambo ambalo Marilyn anasema limempa matumaini mapya na anajivunia sana.
Kila laheri Marie Reine huko ugenini, na umewadia sasa wasaa wa mashinani. Tuungane na Bi Henrietta Fore. Huyu ni mkurugenzi mtendaji wa shirika la Umoja Mataifa la kuhudumia watoto UNICEF, akijibu swali kutoka kwa mtoto mmoja kuhusu jinsi anavyoipatia timu yake motisha kazini kila siku.
When you work for children, you don't need to inspire anybody.
Wakati unafanya kazi kwa ajili ya watoto hauhitaji kumpa motisha mtu yeyote.
It's you all that inspire us, and it happens every day.
Ni ninyi ambao mnatupa motisha na hilo linafanyika kila siku na hivyo inafanya mambo kuwa rahisi.
So this makes it very easy. But the thing we do as a team is that we work together. So we do all of our planning together, our thinking together.
Lakini kile ambacho tunafanya kama timu ni kwamba tunafanya kazi pamoja.
But the thing we do as a team is that we work together.
Kwa hiyo tunafanya mipango yetu pamoja na kuweka fikra zetu pamoja.
So we do all of our planning together, our thinking together.
Tunajua malengo yetu na hivyo tunajitahidi kuyatimiza, na hilo linatupa motisha sana kwa sababu ni timu na ni kazi ya timu.
We know what we want to get accomplished, and then we go out and do it. And that makes a lot of inspiration because it's a team. It's a team at work.
Ama hakika motisha ni kila kitu katika kufanikisha majukumu ya kila siku. Asante sana Bi Henrietta. Nami sina budi kutamatisha habari za UN hii leo. Basi hadi kesho kwa habari nyingine, lakini kumbuka kutembelea wavuti wetu news.un.org/sw na vile vile subscribe kwenye channel yetu ya YouTube Habari za UN, hali kadhalika katika Twitter rambaza Habari za UN. Pia kiganjani tunapatikana kupitia app yetu ya UN News unayoipakua Apple Store au Google Play. Basi kwa niaba ya wote walifanikisha habari siku ya leo, mimi ni Assumpta Massoi, kwa heri kutoka Umoja wa Mataifa.